Kutumiwa.
Order, member.
Hiyo ndio maana Yes, Mr.
Order.
Speaker.
You can just take one question from the
Okay.
Unatumiwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika na wanabunge, ukiniangalia mimi ni goons na mimi ni Mjaluo. So kama wamejua goons ambao wanafanya na kazi goons, atuambie goons wanafanya ngapi? Kwa sababu huwezi kuja kutuambia Wajaluo ni goons. Ndugu yangu,
Speaker, ndio hii.
Order nani? Kwa sababu juzi tuliona nini bypass. Wale walikuwa Waluya wenye walikuwa wanazuia akina Kibaki, akina nani? Hata Gachagua akasema kwamba vijana wao wa Kikuyu. So wakati wa goons brand Mluya, Mjaluo. So wewe pia umenunuliwa na wao, ubrandiwe sile Wajaluo ni
Asante sana Mr. Speaker. I think mnakumbuka kuna mama yetu mmoja alipoteza mtu wake anatoka pale Ahero Kisumu. Alihaya watu ndio aende atoe ushuhuda mbele ya watu. Akachukua vijana sita, ilitolewa hadi kwa news. Na hao vijana wa sita wote walikuwa Wajaluo. Na walibeba chuma, ukweli wa Mungu, hata mtu ukiona hivi wewe unaogopa. Ndio maana mimi nasema tu maendeleo, tupatie maendeleo iende Nyanza na iende Western. Tusifaitie ile kitu ambayo Wajaluo wanauliwa, Wakikuyu wanauliwa na sisi wenyewe tunauliwa.
Patie ongeze huyu time.
Kwa hii maandamano yote ambayo ilifanyika, wenye waliuliwa wengi ni Mluya na Mjaluo. Hii maandamano zote tumekuwa tukifanya nayo. Mbona tufanye kitu kama hizo?
Order. Take one question, the last question.
Asante sana Mr. Speaker.
Adding one minute.
Nasikia vibaya sana Mr. Speaker. Member akituita sisi Wajaluo ni magoons Mr. Speaker. Na tumeona Rigathi Gachagua akikampeni huko kwao na sufuria kwa kichwa Mr. Speaker. Kwani ile sufuria amevaa ni ya kukinga mawe ama ile ya kukinga risasi? Kwani Wajaluo wako na bunduki Mr. Speaker? Kwa hivyo tukiongea hapa Mr. Speaker, goon si Wajaluo. Hata Wakikuyu juzi wamevuruga Rigathi Gachagua mpaka Rigathi Gachagua sasa hii anatembea na bulletproof na sufuria kwa kichwa. Ile sio kukinga mawe. Wajaluo naye si ni magoons, lakini tunatumia tu mawe, si bunduki.
Asante sana Mr. Speaker. Naona hiyo maneno sio mingi Mr. Speaker. Na nitaenda kwa hii maneno ya executive. Mr. Speaker, mimi nasema hivi zoning. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Na huyo begotten son ambaye Mungu alileta ni Edwin Sifuna. Mimi leo hii tuko kanisa. Wakati Mungu alileta Edwin Sifuna akasema tu sasa Mungu ameleta Edwin Sifuna ambaye ameandika John chapter 3 verse 16. Mimi nawaambia hivi. Hata Babu Owino anasema ukifungua Babu Owino chapter 4 verse 16 hapo ikiteremuka. Hatuwaogopi. Hatuwaogopi. Na coming 2027 Kenya nimeona leo Mr. Speaker ni aibu sana. Wametoa venye watu wamechukua kadi. Kwani Wajaluo nini mbaya na nyinyi? Nini mbaya? Hadi kuchukua kadi ni ID ndio hatuna ama ni nini? Kama unataka social media, kama unataka kura ya social media, kama unataka kura ya social media, bwana huwezi sina nayo Wajaluo.
Order, members.
Kama ni kura ya social media blogging, huwezi sina nayo Mjaluo. Lakini kura ya kupiga, hata leo hii tuseme tunataka Wajaluo 100, utaona venye watu wanatoroka, hawana ID. Hatuna ID. Tuchukue kura, tuchukue kura. Na mbona tusichukue kura? Tutatoa Ruto na mdomo. Mimi nashangaza hii watu wengi wanasema pia tunatoa Ruto. Mimi niko one term. Na hao wenye wananisaidia kusema tunatoa Ruto, kumbe hamna kura. Hamna kura. Leo hii niliona pale Wakisii. Unajua tunadharau Wakisii. Wakisii ni 150,000, si ndio? Si Wakisii wote ni 150,000. Na watu 150,000 wamejipanga wako na kura. Sisi tuna brag tuko 4 million. Na kwa 4 million hatuna kura. Kazi yetu tu ni hizi kazi mbaya mbaya tu. Ukitaka mtu tabia mbaya, Jaluo Mluya. Maendeleo Central Rift Valley. Na mimi naambia William Samoei Ruto, hii wakati si wakati ya kuharibu ODM, chama cha Raila Amolo Odinga. Homa Bay sasa hii, hata ukiambia mtu ODM hataki kusikia. UDA anasema iko chonjo. Watu Homa Bay wote washanunuliwa. Sasa hii ODM inasikia tu Kisumu pekee.
Na hata unaisema kama umejipanga. Juu Ruto sasa nunua watu kila mtu.